Serikali ya Tanzania imekabidhiwa mtoto ambaye wazazi wake wawili wamekamatwa nchini China wakiwa na dawa za kulevya walizomeza wakiwa njiani kuelekea huko, na tayari ameshakabidhiwa kwa babu yake kwa malezi. Wazazi wa mtoto huyo walikamatwa China Januari 19 mwaka huu wakiwa na kete zaidi ya 120 ambazo walimeza wakiwa safarini, wakiwa wameambatana na mtoto huyo ambaye hakuwa amewekewa dawa hizo za kulevya. Sheila Mkumba ana maelezo zaidi.
Ni katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya imetoa taarifa ya kurejeshwa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 2 na miezi 9 ambaye wazazi wake wamekamatwa wakisafirisha dawa za kulevya nchini China Januari 19 mwaka huu.
Wazazi wake hawa walikamatwa nchini China katika mji mmoja wa Guangzhou katika uwanja wa ndege. Ndugu Baraka Stanford Malali na Ashura Hashim Musa. Mwanaume mpaka tunapata taarifa alikuwa amekushatoa vidonge pipi 47. Yule mwanamke yeye, nikiwa na maana ya Ashura, alikuwa ameshatoa pipi 82. Sasa washtakiwa wote wawili wanaendelea na taratibu za kisheria nchini China kule, na kama mnavyofahamu wenzetu wa kule adhabu zao mnazifahamu. Ukikamatwa kule adhabu ni moja tu, ni kunyongwa.
Kamishna wa sheria akatumia nafasi hii kutoa wito kwa Watanzania kuachana na biashara hiyo, kwani kwa sasa mtandao wa kuwakamata wahusika ni mkubwa.
Hii biashara sasa ni kitu ambacho hakiwezekani, waachane na hii biashara. Hebu fikiria hawa wanaokwenda China wana risk maisha yao kiasi gani? Maana ukienda China ukikamatwa, hakuna kifungo kingine, hakuna adhabu nyingine zaidi ya kunyongwa. Tunaomba ujumbe huu uwafikie Watanzania sasa, vijana wanaopenda kipato cha haraka wasidanganyike kukimbilia nchi za nje kwamba wataenda kusafirisha dawa za kulevya.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya Watanzania 250 wamefungwa kwenye magereza mbalimbali nchini China kutokana na kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.